Path of dialogue. Let us give dialogue a chance.
Baada ya baadhi ya viongozi wa Azimio kudokeza kwamba huenda Raila Odinga akagombea tena urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, naibu gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi ameutaka uongozi wote wa Azimio kufutilia mbali wazo hilo na badala yake kuwataka wamuunge mkono kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kutokana na kile anachokitaja kuwa ukarimu wa siasa aliyouonyesha kwa muungano nako kumuunga mkono Raila Odinga kuanzia mwaka 2013. Naibu gavana huyo aidha ameelezea matumaini kuhusu mazungumzo ya maridhiano yanayoongozwa na Kimani Ichung'wah na Kalonzo Musyoka kwamba yatazalisha matunda.
Tumeona katika mlengo wa Azimio viongozi fulani, si kiongozi mwenyewe, si kiongozi wetu Raila Odinga, hajasema atasimama na hajasema atasimama, lakini tumeona viongozi fulani wanasema ati asimame katika uchaguzi ujao. Sema ya kwamba hapa Ukambani tulitoa kura nyingi tukapatia mlengo wa Azimio, na sisi tulijua na tuliahidiwa na tunajua na tuliahidi watu wetu uchaguzi ujao candidate wa Azimio ama wa ule mlango, hata ikiwa tutatengeneza mwingine, tunajua atakuwa Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo saa hii kuna yale mazungumzo ambayo yanaendelea kule Bomas of Kenya ambayo yanaongozwa na upande zote mbili, kuna Kalonzo na kuna Mheshimiwa Ichung'wah. I think tuangalie na tuegezee macho yetu hapo na tupeane maoni hapo, ndio kwanza tuone ni nini haswa tutasaidia wananchi wetu ambao wanaathirika pakubwa na mambo ya uchumi ambao tunajua si mzuri vile. Na tukiwa hapo, niseme ya kwamba ningeomba serikali iangalilie ni nini inaweza fanya haraka iwezekanavyo ilete bei ya mafuta chini.
Mpango wa afya bora na ya nafuu kwa wote, yani